Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji katika kipindi bora, kipindi hichi katika channel Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika maeneo haya na tukiwa na mwamba ambaye ni Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, hakika hapa tutakuletea kipindi bora kabisa katika anwani yetu bora kabisa inayokwenda katika anwani ya siri ya pete ndani ya jina lako. Ndio kipindi hichi bora kabisa kinachokujia kila siku biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kan awali ya yote, naomba kwanza tumsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na baada hapo leo tutakuja kuona ndani ya siri ya pete ndani ya jina lako kuna vitu gani na gani katika hatua zifuatazo biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam mwalimu, vipi hali?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, ndiyo neno lake Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Ndugu mtazamaji, kipindi kipo hapa ni sasa ni siri ya pete ndani ya jina lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naona vipindi vilivyopita, ndugu watazamaji, mmekuwa makini sana katika kufuatilia, na hapa leo tupo katika engo maalum kabisa, na katika engo hii naomba uwe makini kabisa katika kumsikiliza Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Hapa utavuna mambo mengi sana na utaona kuna mafanikio makubwa sana katika haya ambayo leo utakayoweza kuwa nayo. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, leo nina swali moja ambalo pendwa sana, ambalo hili mimi na ndugu mtazamaji nitakutweka vyema kabisa na tutaweza kustafidi katika taaluma na maalumati ya siku hii ya leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah. Tayib.
Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tunaona kuna maadini ya aina mbalimbali, kuna maadini ya fedha, kuna maadini ya zebaki, kuna maadini ya yakuti, maadini ya dhahabu.
Naam.
Sasa katika maadini haya nilikuwa nataka nikuulize swali. Je, kuna mahusiano gani baina ya maadini na mahusiano ya mwanadamu?
Tayib.
Naam.
Naam. Al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam.
Kuna mahusiano gani baina ya maadini na mafanikio ya mwanadamu?
Mwanadamu. Tayib.
Hili ni swali muhimu sana. Katika umuhimu wake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa kulla shay'in, ameumba vitu vyote kabisa.
Naam. Vyote.
Miongoni mwa vile ambavyo alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, khalaqal maadina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ameumba haya maadini ya aina mbalimbali.
Jalla jalalu. Naam. Maadini. Naam.
Na katika haya maadini ya aina mbalimbali ndani yake kuna faida kubwa katika afya na maisha ya mwanadamu. Kwa mfano, kuna maadini ambayo yanaitwa yaqutul asfar, kwa maana maadini ya kuti ya njano. Maadini ya yakuti ya njano yana faida kubwa sana katika suala zima la mafanikio ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hili jiwe ambalo lina maadini ya yakuti ya njano yusamma hajarul yaquti al-asfar bismi hajari tharwa wal hadhi.
Naam.
Basi haya maadini ya yakuti ya njano yanaitwa kitaalam ni jiwe ambalo bila shaka lilojaa mafanikio yaliyojaa utajiri na hadhi, kwa maana na cheo cha aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Cheo. Mbali mbali.
Wa hadha wafqa liulamai lahjari lkarima, na haya yanakwenda sambamba kutokana na taaluma ambayo inayopatikana kwa wataalamu wanaojua maadini na mawe ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mbali mbali. Naam.
Kwa hiyo hii ni kwa mujibu wa watu wenye fani yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wataala. Naam. Yao.
Lakini kadhalika lima yarauhu biannahu jalibun lilhadhi warizqi bikathara, kwa yale ambayo wao wameyafanyia tafiti na wakabaini kupitia katika jiwe la maadini ya yakuti lina uwezo wa kuvuta hadhi, Kwa maana vyeo vya aina mbalimbali.
Mbali mbali. Naam.
Lakini kadhalika warizqi, watu wanapopata vyeo vya aina mbalimbali pia na mifumo ya riziki zao zinakuwa vizuri, lakini kadhalika tena zinakuwa bikathara, kwa wingi wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala. Naam.
Unajua ni kwa nini al-akhi Sheikh Ahmad, kwa nini maadini haya wataalamu na ulamaa katika masala ya mawe haya au maadini ya aina mbalimbali wameyaita maadini ya yakuti ya rangi ya njano, wameita hajaru tharwa, kwa maana jiwe lilojaa ndani yake utajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa nini wakasema lima yarauhu biannahu, kwa yale ambayo wao wameyaona kwa tafiti mbalimbali walioyafanya ya kwamba jiwe hilo jalibun lilhadhi, lina uwezo wa kuvuta heshima ya mtu. Kwa maana mtu anapovaa pete yenye maadini ya yakuti ya njano, basi hii inatengeneza taka energy ambayo bila shaka mtu anapowajihiana na baadhi ya watu, hali ya kuwa mkononi mwake au katika kidole chake kuna pete ya maadini ya yakuti ya njano, inayofanya ni kutengeneza zile energy ambazo zitakazomfanya huyu mwanadamu anayewajihiana na mtu huyu kumpenda, kumpa hadhi, kumpa heshima, na hivyo kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yakuti ya njano.
Kwa nini inakuwa katika hali ya namna hiyo? Ni kwa sababu ifuatayo. Kimaarifa na kitaaluma, yunashitu lyaqutu lasfaru shakiran safiri shamsiya allati yattashiu taqa wasatajlibu ahlamaka alkathira ila shaklin maddi. Kwa hali ya namna hiyo imeonekana maadini ya yakuti ya rangi ya njano yana nishati ambayo ilokuwa bora kabisa, nishati ambayo bila shaka ina sense pamoja na mionzi ya jua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jua.
Kwa hali hiyo sasa inayo nishati inaposensi katika mionzi ya jua inatengeneza kuvuta na kufanikisha ndoto za mtu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tena ila shaklin kabirin maddi, tena katika hali iliyokuwa kubwa kabisa, inaenda sambamba na maumbile ya aina ya madini yenyewe namna ambavyo alivyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kama annahu sayuhafidhu ala raghbatika fi tharwa hata fil awqati su'ba, kama jinsi ambavyo ndani ya madini haya kwa kuwa yana energy maalum, kwa maana yana taka maalum, kwa hali ya namna hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa wa mtu kuweza kuhifadhi yale anayoyatamani katika masala ya kazi zake zikaenda vizuri, hatimaye kufikia kupata riziki au utajiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hata fil awqati su'ba, hata kama ni katika nyakati ngumu. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amejalia katika maadini ya yakuti ya njano ndani yake kuna energy ambayo ina uwezo wa kuvuta mazuri mazuri, na hivyo kumsaidia huyu mwanadamu kuwa ni mtu ambaye anayeyafikia yale ambayo anayoyaendea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii inakuwaje al-akhi Sheikh Ahmad? Inakuwa hivi: yatimu sunu lyaquti al-asfari al-korondum huwa maadinun mukawan min aluminium oxide aluminium wal oxygeina.
Naam. Naam.
Sababu ya kufanyika kwa hayo ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameyaumba maadini ya yakuti ya rangi ya manjano, kimaarifa yanaitwa al-korondum, lakini kadhalika huwa maadinun, ni maadini mukawwanun min oxide aluminium, ni maadini ambayo yaliyotengenezwa naye Allah subhanahu wa ta'ala, yaliyotokana na oxide aluminium, lakini kadhalika wal oxygena, na ndani yake kuna maadini ya oxygen.
Jalla jalal. Jalla jalal. Oxygen.
Lidha, kwa hali hiyo sasa, yataatharu launu lasfaru ljadhab almumayazu lihadhihi alahjari alkarimati biwujudi alanasiri nazara. Kwa hali hiyo sasa inafahamika na kutambulika maadini haya yakuti yenye rangi ya njano Kwanza yanatengeneza mvuto wa hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika mawe haya, biwujudi lanasiri nazara, kwa kuwa ndani yake kunapatikana anasiri maadini ambayo yenye tabia ya kukonvince na kutengeneza mahaba na mapenzi na hadhi na cheo, na hivyo kusababisha huyu mwanadamu kupata riziki kwa wingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Kwa nini? Mathalu lhadid, ndani yake kuna maadini chuma, lakini kadhalika wa titanium, na ndani yake kuna maadini ya titanium.
Chuma. Titanium.
Lakini kadhalika bilidafati ila binyati albilauriyati almadiniya, lakini kadhalika na ndani yake kuna maadini yenye asili ya kioo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yote haya Mwenyezi Mungu ameyachanganya katika nini? Yakuti ya rangi ya manjano biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yakuti.
Hivyo inatengeneza mvuto, inatengeneza hadhi.
Wa ta'ala. Naam.
Ikitengeneza mvuto, unakuwa na watu wengi wanaokukubali. Ukiwa na watu wengi wanaokukubali, maana yake hata mifumo ya riziki zako itakuwa inapaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Itapanda.
Haya ni katika majambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka katika maadini ya yakuti. Sisi wanadamu lau kama tutajua njia nzuri kabisa ya namna ya kutumia kwa taratibu zake, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri.
Yakuti. Naam.
Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatoa mfano wa wanawake wa peponi akawafananisha na aina yalivyo maadini ya yakuti, kwa sababu wanatengeneza raha, wanatengeneza amani, wanatengeneza faraja, lakini kadhalika hawana maudhi, bali wao ni faida tupu.
Yakuti. Mashallah.
Wanawake wa peponi hawana hasara kwa huyu ambaye atakayefanikiwa kuwapata wanawake wa peponi. Mwenyezi Mungu akasema kaannahunna alyaqutu walmarjan, namna walivyo ni kama jinsi ambavyo unavyoiona yakuti, lakini na kama jinsi ambavyo unavyoiona marjani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Marjan. Wa ta'ala. Naam.
Sasa nini faida ya mtu ambaye atakayevaa pete ambayo bila shaka pete hiyo ina maadini ya yakuti ya rangi ya manjano?
Njano. Naam.
Hapo ndipo nataka niingie kwa uchache, kwa mujibu wa taaluma za watu wa science. Hapa watu wenye akili sawasawa watakuwa wamekaa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ndugu mtazamaji, hapa tunaona sasa ndipo kwenye faida kubwa sana, na hapa tunaona maadini haya ya yakuti ya rangi ya njano ni maadini ghali sana, ni maadini ambayo ukiyatumia yanakupa faida kemkem katika kukufanikishia malengo na mambo kemkem kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikwambie tu kwamba ukihitajia majambo haya na ukihitajia pete hii nzuri ambayo ina maadini haya ya yakuti biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mimi nikushauri moja kwa moja mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Utaweza kupewa utaratibu wote wa kupata jambo hili zuri kabisa, na biidhnillah kama ilivyo title yetu, siri ya pete ndani ya jina lako. Sasa kuna vitu vitakavyokwenda kunasibishwa ndani yake, alafu ukapata kitu chenye kuendana na jambo lako. Hebu angalia kuna faida gani hapo utakaweza kuipata wewe, mambo makubwa atakwenda kutokea kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, umesema hapa kuna faida kubwa sana ndani ya mafanikio ya mwanadamu kupitia hii pete.
Yalla yalla, sahih. Alulamau ahjari alkarima, wanavyoni ambao bila shaka wana taaluma katika kuyatafiti mawe haya au kutafiti maadini ya aina mbalimbali, wao wamebaini na wakasema yusaidu irtidau lyaquti lasfari ala tadhakuri lahlami bishaklin kabiri.
Naam. Tayib.
Yoyote yule ambaye atakayevaa katika mkono wake pete yenye maadini ya yakuti ya rangi ya njano, ina msaada mkubwa wa kumfanya mwanadamu anapolala na akaota awe ni mtu anakumbuka kile ambacho alichokiota, jambo ambalo ni tatizo la watu wengi.
Yakuti. Naam. Kiota. Allahu akbar.
Anaweza akalala akaota na akasahau kabisa, lakini lau kama utakuwa umevaa katika mkono wako pete yenye maadini haya ya yakuti ya rangi ya njano, basi kadhalika inatengeneza dhakira vizuri kwa mtu aliyelala na akaota, anakuwa hasahau kile ambacho alichokiota biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hakika. Yakuti. Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika yoyote yule ambaye atakayevaa katika kidole chake pete yenye maadini ya yakuti yenye asili ya njano, yaamalu ala nadji ljamali waljadhibia, hii inatengeneza uzuri Kwa maana mtu kuwa anakubalika katika jamii yake, lakini kadhalika kuwa ni mtu ambaye anapendeza katika jamii yake, na hata kuwa mtu mwenye mvuto wa hali ya aina yake kutokana na madini yaliyomo ambayo bila shaka yanatengeneza mvuto na kumfanya mtu kuwa ni mwenye kukubalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Kukubalika. Naam. Wa ta'ala. Tayyib.
Lakini kama hilo halitoshi, miongoni mwa faida zake taazizu thiqati bin nafsi, ni kumfanya mtu kuwa jasiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Yani mtu akivaa maadini ya yakuti ya rangi ya manjano katika kidole chake anakuwa jasiri katika kuyaendea mambo yake, hakati tamaa, ndio maana yake.
Naam. Mashaallah.
Anakuwa ni mtu ambaye anaweza kuyaendea mambo yake kwa ujasiri mkubwa, na katika ujasiri ndipo kuna mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Mafanikio. Tayyib. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kama annahu ya'malu ala taqlili min alqalaqi wa tawatur, kama jinsi ambavyo ndani ya maadini ya yakuti ya rangi ya manjano ina nafasi nzuri kabisa ya kupunguza na kuondosha kabisa athari ya msongo wa mawazo au mtu mwenye wasiwasi na wahka wa nafsi katika hali ya namna moja au nyingine. Kwa hiyo hata yule ambaye ana tatizo la kuwa na wasiwasi nyingi sana, kwa mujibu wa ulamaul ahjari alkarima, kwa mujibu wa wanavyoni ambao wanafanya tafiti katika maadini ya mawe ya aina mbalimbali, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wanasema hii pia ina nafasi bora ya kuondosha matatizo ya hofu, matatizo ya wasiwasi na hata msongo wa mawazo biidhnillah, kwa sababu hii ina taka, ina energy na mifumo ya umeme, hivyo kusababisha umeme kutembea vizuri katika mwili wa mwanadamu.
Mbalimbali. Naam. Naam. Wa mwanadamu. Naam.
Hadha bilidafati ila annahu yajlibu saadata walizdihar, yani kama hilo halitoshi, wataalamu hao wanasema bila shaka maadini haya yana tabia ya kutengeneza mvuto kwa huyu mwanadamu na hata kwa yule ambaye anayetaka hadhi na daraja na cheo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pete hii matirio yake namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyoyaweka katika maadini haya humvutia mtu yale yaliyo mazuri mazuri, kikiwemo cheo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika kama hilo halitoshi, akasema min fawaidi lyaquti lasfari, miongoni mwa faida za maadini haya yakuti ya rangi ya manjano, ina faida kubwa ala aljihazi almanai, katika sala zima ya kuzifanya chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu zikawa imara zaidi, kwa sababu ya mfumo wa msisimko wa kiumeme unaopatikana katika maadini haya ya yakuti ya rangi ya manjano biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Yakuti ya njano. Wa ta'ala. Naam.
Wakadhalika ala basharati alwajhi, lakini kadhalika mtu akivaa katika kidole chake pete yenye maadini ya yakuti ya rangi ya manjano, pia inatengeneza rangi ya ngozi ya uso wake inakuwa soft kabisa, inakuwa nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Soft. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakin kadhalika lianna alyaquta alasfara yamilu ila launi ad-dawi alazraqi bilidafati ila annahu mufidu fi ziyadati wadhifati albinkrias. Kama hilo alitoshi ya kwamba maadini haya ya yakuti ya rangi ya manjano mara nyingi sana ule mwangaza wake huwa unataka kufanana na mwangaza wa rangi ya kijivu.
Jivu.
Katika hali ya namna hiyo sasa ina nafasi nzuri kabisa ya kutengeneza kazi za pancreas, kwa maana kongosho katika mwili wa huyu mwanadamu.
Kongosho mwanadamu.
Hivyo hata yule ambaye kongosho yake ina shida, mathalan imeshindwa kutoa zile al-insulin katika utaratibu wake, kwa yoyote yule ambaye atakayevaa pete ambaye bila shaka pete hiyo ina maadini ya yakuti ya rangi ya manjano, hutengeneza pancreas, kwa maana taazizi katika kongosho, na hivyo kuifanya kongosho kuzalisha insulin iliyokuwa bora yenye kuweza kufanya taftiti sukar, kwa maana kuimeng'enya ile sukari ambayo tunakula katika vyakula au vinywaji au mfano hayo.
Allahu akbar. Ile sukari.
Hivyo mwanadamu anaweza kunusurika na al-amradhu sukari, maradhi ya kisukari biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Alhamdulillah. Sukari. Naam.
Kama hilo halitoshi, watu wa tanzimu duhuni wa ziyadatu fi tanmili alghidhai. Lakini kadhalika lau kama mtu atavaa pete yenye maadini ya yakuti ya rangi ya njano, basi hii inapangilia mifumo ya mafuta katika mwili wa mwanadamu. Lakini kadhalika na inazidisha utaratibu wa umeng'enyaji wa Chakula katika mwili wa huyu mwanadamu. Wakadhalika taazizu tadafuqi dami fil jismi wa raf'i mustawiyati alhayawiya. Kwa hali hii sasa inatengeneza taaziz, kwa maana amsha amsha itakayopelekea damu kutembea vizuri katika mwili wa mwanadamu na hata chembe chembe kinga kuwa katika kiwango kilichokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala. Naam.
Miongoni mwa faida zake, yanqa damu minasumum, kwa maana yanqa damma minasumum.
Naam.
Kadhalika ina nafasi bora kabisa ya kuweza kusafisha damu kutokana na sumu za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mbali mbali.
Wa yuhassinu min amaliyati alghuddati durqiya, lakini kadhalika ina uwezo mzuri kabisa wa kutengeneza kazi za tezi zinazoitwa ad-durqi.
Durkia.
Tezi ad-durqiya zinapatikana hapa katika shingo yako al-akhi Sheikh Ahmad, na hizi tezi zinakuwa nne na zimekaa ala shakli alfarash, yani zilivyo hizi tezi zimekaa katika umbile la kipepeo aliyofungua mbawa zake, na zipo nne hizi, yani kila moja ukubwa wake ni sawa na punje ya mtama katika hali za namna, ziko hapa mbele katika shingo ya mwanadamu.
Naam. Naam.
Hizi ndio zinaitwa alghuddatu durqiya.
Ndogo sana. Durkia.
Hizi tezi miongoni mwa kazi zake za msingi ni kutoa aina ya homoni inaitwa albaratharmon. Homoni hii inatolewa wakati gani na tezi hii? Ni pale ambapo ndani ya damu ya mwanadamu ikiwa kalsiamu damil mutaayini, kwa maana calcium yenye chembe chembe za iron ikiwa kama imepungua, hivyo damu inaelekea kuganda. Inachofanya ni hizi tezi zinatoa aina ya homoni inaitwa albaratharmon, inakutana na madini ya phosphorus, inakuwa umeme, hivyo inafanya damu isigande, iweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala. Naam.
Kwa hiyo kwa hali ya namna hii, iwapo kama mtu atavaa katika kidole chake pete ambayo bila shaka ina maadini ya yakuti ya rangi ya njano, hii itakwenda kutengeneza mfumo uliokuwa mzuri kabisa wa kazi za tezi hizi zinazoitwa durqiya, ili zifanyike kwa uzuri na mwili wa mwanadamu ubaki kuwa na afya iliyokuwa bora. Amesema kweli Allah subhanahu wa ta'ala alipowafananisha wanawake wa peponi sawa sawa na namna ilivyo yakuti. Bila shaka yakuti hii ina manufaa makubwa sana katika afya na maisha ya mwanadamu, lakini liman yaarif miqdaraha, ni kwa yule ambaye mwenye maarifa na ujuzi na taratibu zilizokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kadhalika tunapozungumza yakuti ya rangi ya manjano, sio kila mtu anaweza kuvaa tu yakuti ya rangi ya manjano. Kuna mtu mwingine akivaa yakuti ya rangi ya manjano kwake ni side effect, ina madhara.
Tayib.
Kwa hiyo lazima kuwe na maarifa ya kujua ni nani ya njano kwake inakuwa ni mujarrab, ni nani ya kijivu kwake inakuwa ni mujarrab, ni nani kwake nyekundu inakuwa ni mujarrab, kwa sababu ndani yake kuna maadini yanayopishana kutokana na kila mtu na namna alivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mujarrab. Mujarrab. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kama hilo halitoshi, ya'malu ala tahsini wadhaifi lkila, pia mtu ambaye atakayevaa katika kidole chake pete yenye maadini ya yakuti ya rangi ya njano, yana nafasi nzuri kabisa ya kutengeneza kazi za figo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yakuti.
Hivyo figo zake zitafanya kazi vizuri katika kuchuja sukari, lakini kadhalika kuchuja chokaa, kuchuja mkojo na mfano wa hayo, ili kadhaa damu pia, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa.
Vizuri. Bora.
Lakini kama hilo halitoshi, yusaimu fi ta'zizi wadhifati aljihazi duri, pia ina nafasi nzuri kabisa ya kutengeneza mifumo mzima wa mzunguko wa damu katika mwili wa mwanadamu.
Mwanadamu.
Pete hiyo ya nini? Ya maadini ya yakuti ya rangi ya njano, kutokana na matirio aliyoweka Allah, utendaji huu unafanyika katika mwili wa yule ambaye atakayevaa pete hiyo, pamoja na kuwa ni mtu mwenye mvuto, mwenye kukubalika, mwenye kupendeza katika jamii yake, na hivyo riziki Allah akamruzuku kwa wingi kupitia katika taratibu hizo biidhnillah.
Ya maadini ya yakuti ya njano. Naam.
Nitamalizia kwa uchache jambo la mwisho tu.
Naam.
Yusaidu fi tanzimi ad-durati shahriyati linnisa, lakini mwanamke yoyote yule ambaye atakayevaa katika kidole chake Pete ambayo bila shaka inayo maadini ya yakuti ya rangi ya manjano ina msaada mkubwa katika kupangilia mifumo ya ada kwa mwanamama huyo. Yani atakuwa ni mwanamama ambaye si ambaye ada zake zinakwenda kwa utaratibu maalum, sio yule ambaye hajulikani mwezi huu anaingia tarehe ngapi wala anatoka tarehe ngapi.
Hakika.
Lakini kama atakuwa amevaa pete ambayo ndani yake ina maadini ya yakuti ya rangi ya manjano, basi ina nafasi nzuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala kumfanya huyu mwanadada mzunguko wa ada yake ukawa unakwenda vizuri tena katika utaratibu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yakuti. Biidhnillah.
Swali ni moja, je, ni kwa kila mtu?
Naam. Naam.
Majibu hapana, si kwa kila mtu anayevaa rangi hii ya maadini haya ya yakuti ya rangi ya manjano, kwa sababu kuna mwingine akivaa basi ndio atakuwa anakwenda ada tu, mwingine ndio itakata kabisa.
Yakuti manjano. Tayib.
Sasa kuna maalumati ambayo bila shaka hayo yanatakiwa kufanyika kwa ufasaha wa hali ya juu, ndipo unaweza kubaini na kujua biidhnillah kwa huyu inatakiwa yakuti ya namna gani, yenye uzito wa kiasi gani, lakini kadhalika yenye daraja, kwa maana gredi gani kwake itakuwa ni mujarab, ili mambo yaweze kwenda katika hali ya aina bora kabisa biidhnillah. Yani sote hatuwezi kufanana gredi ya maadini haya, hatuwezi kabisa kufanana.
Madini. Sawa sawa.
Huyu atakuwa gredi yake ni nzito zaidi au ya juu zaidi, na yule gredi yake itakuwa ya wastani, na mwingine gredi yake itakuwa ni ya chini, kutokana na mustawa wa jadhaba zinazopatikana ndani ya gredi hizo na namna mtu jinsi alivyo na mazingira ya mahala anapoishi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Yakitambulika haya mambo yatakwenda vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na ndio maana tukaona hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilmu ya kwanza Mwenyezi Mungu anampa mwanadamu haikuwa nyingine bali ilikuwa ni ilmu ya asma, ya majina. Maana yake inaonyesha wazi wazi kabisa katika majina kuna siri kubwa, na hapo ndipo panapatikana maana ya anwani ya kipindi chetu chenye anwani inayosema siri ya pete ndani ya jina lako.
Kubwa. Siri ya pete ndani ya jina lako. Tayib.
Mwenyezi Mungu anasema wa'allama al-asmaa Adama al-asmaa kullaha.
Kulaha.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha Nabii Adam majina ya vitu vyote, ishara ya kwamba kwa kuwa ilmu ya kwanza ilikuwa inakuja kwa Nabii Adam ni ilmu ya kuyajua majina, ni ishara ya kwamba katika majina kuna siri, katika majina kuna mambo makubwa, katika majina kuna mafanikio, katika majina kuna kila aina yaliyo mazuri biidhnillah.
Vyote. Majina.
Na ndio maana usikurupuke kuvaa pete bila kuwa na maarifa ya hicho unachokwenda kukivaa kinaleta nini na nini, au kinaweza kusababisha nini na nini, au kinanusuru nini na nini biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akataka watu tuwe tunatafiti vitu mbalimbali biidhnillah, ili kupata majibu yaliyo sahihi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Mbalimbali. Naam. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ndugu mtazamaji, kumbuka kipindi chetu ni Siri ya Pete ndani ya Jina Lako, na kipindi hichi ni maalum sana. Katika kipindi hichi leo tumekwenda kuyaona maadini ya yakuti tena yenye rangi ya njano biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na maadini haya yakuti ya rangi ya njano yana faida kubwa sana ndani ya mwili wa mwanadamu. Hivyo ukihitaji kuipata pete yenye maadini ya yakuti ya rangi ya manjano biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utaratibu upo. Wewe utafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili akupe utaratibu namna gani wewe utakavyoweza kufanya ili kuipata pete hiyo yenye maadini ya yakuti tena yenye rangi ya manjano, kwa sababu inaondosha maradhi, inaondosha mitihani na mazonge mbalimbali katika afya na maisha ya mwanadamu kiujumla. Na hapa nikwambie ndugu yangu, katika kipindi hichi cha Siri ya Pete ndani ya Jina Lako ndipo ambapo utakapoenda kwenda kuona mafanikio makubwa sana. Na kuna namna ambavyo Dr. Sheikh Yusuf Diwani amesema, je, hii Pete ya maadini ya yakuti tena yenye rangi ya njano ni kwa kila mtu? Jibu likaonekana kwamba ni hapana. Kumbe ukitaka kufahamu mengine mengi, taaluma hii ni kumpigia mwenyewe Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili akupe utaratibu uliokuwa bora kabisa na akupe faida mbalimbali na namna gani unavyoweza kuipata pete hii yenye maadini ya yakuti tena yenye rangi ya manjano katika kutengeneza faida na mafanikio kiujumla kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, usikose kufuatilia kipindi hichi cha Siri ya Pete ndani ya Jina Lako biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.